Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Ebana, jina langu ni Shafii the Honest, lakini uko mtaani washikaji pamoja na mafans wananiita Mr Updates, na kwa sasa nimekuletea pia updates mpya ambayo ina make sana headlines, updates ambayo inamhusu DJ MissoMisondo kutokea kusini mwa Tanzania. Kama ni mfuatiliaji wa mziki wa Singeli mwishoni mwa mwaka 2023, nafikiri utakuwa unamfahamu vyema DJ MissoMisondo, lakini kiufupi ni moja kati ya DJ ambaye amejidholea umaarufu mkubwa sana baada ya staili ambayo alikuwa anaifanya kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii, staili ya kudensi na wale washikaji wa makoti. Bana, hao washikaji walikichafua sana au wamekichafua sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course kila page ukipita Instagram, TikTok utakutana na wale washikaji wa MissoMisondo ambao walikuwa wanacheza wakiwa wamevaa makoti. Lakini DJ pia MissoMisondo aliendelea kujidholea umaarufu baada ya kufanya kazi na msanii Rayvanny, Kitu Kizito, moja kati ya kazi ambayo ilienda viral sana, lakini aliendelea pia kutrend baada ya Majizo kutoka Dar es Salaam kumfuata MissoMisondo. Of course utakuwa ulikutana na video clip zikimuonesha Majizo pamoja na timu mzima ya TVE wakiwa wanamfuata DJ MissoMisondo, na kuna wimbo ambao ulikuwa unapigwa kuwa tumetoka mbali kumfuata DJ na si mwingine ni DJ MissoMisondo. Ebana, ni noma sana. Ebana, MissoMisondo aliendelea pia kujidholea umaarufu baada ya kuchukuliwa pamoja na wale wazee wa makoti kwenda pale TVE, na kuna baadhi ya vipindi ambavyo pia aliweza kukabidhiwa MissoMisondo na mtu mzima Majizo. Sasa MissoMisondo alienda viral na tuliona alikichafua sana kwenye digital platform tofauti tofauti akiwa anafanya ngoma, lakini pia akiwa anafanya zile single beat ambazo mwenyewe anaziita dimbe, moja kati ya mziki ambao unapigwa sana kusini. Sasa kubwa ambalo nimekuletea this time ni kuwa DJ MissoMisondo amepostiwa kwenye Insta story na msanii mkubwa, msanii nguli kutokea Marekani, Christopher Morris, ambaye jina lake la stage ni ChrissBrown. Ebana, sio kitu kidogo kwa msanii kama no, kwa DJ au tunaweza pia kumuita msanii MissoMisondo kupostiwa kwenye Instagram na msanii mkubwa ChrissBrown. Msanii ChrissBrown ameweza kuiposti video clip ya MissoMisondo ya wale wazee wake wa makoti na akaiandikia caption ambayo imesomeka kama ifuatavyo: "Me dancing away from negative energy in 2024." Lakini pia sio mara ya kwanza no DJ MissoMisondo kupostiwa kwenye akaunti za Instagram za mastaa wakubwa kutokea Marekani. Tuliona pia aliposti Viola Davis, moja kati ya waigizaji ambao wanatokea pia Marekani. Tulikuletea pia updates na tulikuonesha pia hiyo post ambayo alimpost, lakini this time pia clip ya namna ile ile ya wale washikaji wa makoti ameweza kuiposti pia star mkubwa ChrissBrown. Bana, kwangu mimi naona ni kitu kikubwa sana, na kwa wale wote ambao wanaheshimu industry, of course ni kitu kikubwa sana, na hatukutarajia DJ mdogo kama MissoMisondo, DJ kutokea kusini mwa Tanzania ndani ndani huko Mtwara, kuweza kupostiwa kwenye peji kubwa za mastaa wakubwa. Of course na wao pia watakuwa wanatambua vitu ambavyo anavifanya DJ MissoMisondo, kwa sababu bila kumfuatilia sidhani kama wangeweza kuzipata video clip na kuweza kumposti kwenye Instagram page zao. Bana, kuna watu ambao wanakuwa hawaamini MissoMisondo kupostiwa na wasanii wakubwa kutokea Marekani. Of course niliposti pia ile video ikimuonesha Viola Davis akiwa amemposti MissoMisondo. Kuna comment ambazo watu walikuwa wanasema kuwa inawezekana itakuwa tu ni editing, itakuwa kiki, lakini pia Ili uweze kuprove basi unaweza ukaenda pia kwenye Instagram page ya ChrissBrown, na ukienda pia pale Insta story utakutana na hii posti, lakini hii ni true kwa ChrissBrown ameweza kumposti DJ MissoMisondo na wale washikaji wa makoti, na of course nitakuwa nimekuletea hapo screenshot ya ile posti ambayo aliweza kuiposti ChrissBrown kwenye Insta story. Bana, mimi nisiwe mwongeaji sana, lakini nichukue time hii kukukumbusha tu kama una lolote ambalo ungependa kumshauri DJ MissoMisondo, tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini niwashukuru pia wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. It means mmekuwa na familia wa kudumu wa YouTube channel yetu ya Shafii TV na hampitwi na matukio yote ambayo huwa tunayodropisha on time. Lakini nikukumbushe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV, it means bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Threads pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Bana, mimi na sign out muda huu, till next time. Niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel ya Shafii TV Online. Bana, bye bye.